Baadhi ya vyama vya wafanyikazi nchini vimefafanua kuwa mpango wa bima ya afya kwa watumishi wa umma ufadhiliwa kupitia ama utafadhiliwa kupitia marupurupu wanayokatwa wafanyikazi wenyewe. Akizungumza kwa niaba ya wafanyikazi hao, katibu mkuu wa chama cha madaktari nchini KMPDU Davji Atellah alipuuzilia mbali madai kwamba mfumo huo ungetegemea michango kutoka kwa umma kwa ujumla. Vilevile amethibitisha kuwa mfuko wa bima ya matibabu ya watumishi wa umma utachukuliwa kutoka kwa posho za matibabu zilizojumuishwa chini ya mamlaka ya afya ya jamii ya SHA.
And as public servants, we had indicated strongly that we don't want to be put into private insurance companies that will not give us the covers that we need, because we have seen our colleagues who are taken to some other private insurances, like teachers and like police, the suffering that they've gone through. So we are very keen on the package we needed, that it should not in any way be watered downwards. So the negotiations culminated into establishments of public servants or public officers medical fund that then will be managed by Social Health Authority.
The employer includes private employers. Anyone who has employed people under that institution must guarantee medical cover that is sufficient enough to actually ensure that whenever these people need services, they can be able to get it.
Katika juhudi za kumpigia